Naam, mtazamaji wa TBConline, ni siku nyingine tena nimekuletea kipindi maalum ambacho huwa tunazungumzia masuala ya afya ya akili. Afya ya akili ina mambo mengi sana. Leo hii niko katika chuo cha taasisi ya ustawi wa jamii hapa Dar es Salaam na tunazungumza mambo kadhaa kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Nitakuwa na mhadhiri wa chuo hiki anaitwa Zakayo Shigongo, yeye atatueleza kiunaga ubaga kuhusiana na masuala ya hofu. Hivi binadamu ukiwa na hofu ni madhara gani unaweza ukakumbana nayo, au pia ni namna gani unaweza ukakabiliana na hofu isikuletee madhara mengi kichwani au katika maisha yako. Naitwa Ezekiel Isaac Simbeye, ungana nami mpaka mwisho. Karibu.
Ukiangalia hofu inaweza kutazamwa kwa namna tofauti, lakini kwa ujumla hofu ni swala la kisaikolojia ambalo mtu anakuwa nalo kutokana na sababu mbalimbali, na inaweza kuwa ni kitu fulani cha kushtua ambacho amekipokea, kinaweza kikamsababishia kuwa na hofu. Linaweza kuwa tukio fulani katika maisha, labda kupotelewa na watu wake anaowapenda. Inaweza kuwa ni kupoteza kile alichokuwa nacho, labda inaweza kupoteza labda kazi, kupoteza rasilimali. Yote ile inaweza ikamshtua kwa kiasi kwamba akaweza kupata hofu. Lakini inaweza kuwa kusababishwa na taarifa, na taarifa ndio kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikajenga hofu. Taarifa ambazo mtu anazipokea kama zinakuwa na vitu ambavyo vinaashiria hatari kwa yule mtu aliyezipokea, moja kwa moja zinaweza zikajenga hofu. Na hiyo hofu ni kitu cha kawaida, yani kuwa na hofu katika maisha. Lakini hofu mbaya ni ile inayozidi, inayokuwa endelevu, inakuwepo mfululizo kwa muda mrefu, mtu anakaa nayo kwa muda mrefu. Hapo ndipo inaanza kuwa na shida. Lakini ni kawaida katika maisha ya kawaida watu kuwa na hofu, kwa sababu mambo tunayokabiliana nayo huwa yanajichanganya na hofu. Na mambo mengi katika maisha ambayo tunayafanya huwa kuna mambo ambayo hatujawahi kuyafanya hata siku moja. Kwa kila unapotaka kujaribu kitu kipya, lazima kuna kuwaga na aina fulani ya hofu. Hiyo hofu haina shida, ni kitu cha kawaida. Ila ukikaa katika hiyo hofu kwa muda mrefu ikawa endelevu, hapo ndipo inaanza kuwa na shida, na ndipo inaweza kuanza kuletea sasa huyu matatizo, huyo mtu ambaye amehusika na hiyo hofu. Na eneo la kwanza ambalo linaanza kuathirika ni eneo la akili ya mtu. Anapoanza kuwazia yale mambo, anayawaza, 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 kisha yanaanza kumtoa katika hali yake ya kawaida. Na yanatengeneza, na katika lugha ya kitaalamu ya Kiingereza na kwenye taaluma tunasema toxic stress. Yaani ni kama inatengeneza stress ambazo ni sumu, ni kama sumu ambazo zinaanza sasa kutafuna, na ikifikia kiwango hicho inakuwa mbaya sana, kwa sababu tunafahamu kutoka katika taaluma kwamba kuna muunganiko kati ya akili ya mwanadamu, kuna muunganiko, imeunganika na mwili na pia imeunganika na mazingira, kwa maana ya watu wanaomzunguka. Kwa kuna uhusiano kati ya akili, kuna uhusiano kati ya mwili wa binadamu na kuna uhusiano kati ya mahusiano aliyokuwa nayo. Sasa inapofikia hicho kiwango cha juu sasa cha kuanza kutengeneza madhara mwilini, inaanza kumathiri mtu katika maeneo yote hayo matatu. Itamwathiri kiakili, kwa hiyo anakuwa hafikiri sawa sawa. Anaweza akawa anapoteza hata kumbukumbu, anaweza akawa na picha fulani za matukio ya mabaya ambazo zinakuwa zinapita kwenye akili yake zinajirudia, ambayo inaweza ikamsababishia kuwa anafanya mambo fulani ambayo ya ajabu. Na ikiendelea hivyo ndio inakuwa inapelekea inafikisha mpaka mtu anaanza kuonekana na tatizo la akili. Na ndio maana hata kipindi kinahusiana na mambo ya afya ya akili. Kwa hiyo akishaanza kupata madhara hayo ya akili, anashindwa sasa kumudu hata mambo mengine. Kwa vile kuna muunganiko na mwili, anaweza kuanza hata kushambuliwa na magonjwa mengine. Na pia mahusiano yake nayo atashindwa kumudu mahusiano, kwa sababu hana tena ile akili nzuri ya kuweza kureact na kuzungumza na watu wengine. Na ndio maana hata kipindi cha corona, Mheshimiwa Rais tumpongeze sana, Na alijaribu kuwatoa watu hofu kwa sababu alikuwa anaelewa kwamba hofu ikimwingia mtu kiasi kikubwa inaanza kumsababishia matatizo mengine na inaanza kudhoofisha hata mwili. Na kitaaluma hofu inashusha hata kinga za mwili. Wataalamu wanasema kwamba kadri unavyokuwa na hofu mwili unadhoofika, mifumo mbalimbali ya mwili inaanza kushindwa kufanya kazi sawasawa. Sasa mifumo mbalimbali ya mwili ikianza kushindwa kufanya kazi sawasawa, mwili unaanza kukosa vitu muhimu vinavyohitajika katika kujenga mwili na kuimarisha. Kwa hata kinga ya mwili inaanza kupotea. Na ukweli katika hiki kipindi bila rais kusimama imara na kuwaondoa hofu wa Tanzania, pengine labda tungeshuhudia mambo mengi ambayo yangeweza kutokea. Labda sasa hivi tungekuwa tunashuhudia hata watu wamechizika. Lakini tunashukuru Mungu kuwa na rais ambaye ana uelewa mpana, lakini pia yuko kwa ajili ya watu wake, anajua watu wake wanahitaji nini wakati gani, na anaweza kukifanya hicho kiwe ni kitu cha kutoa kama matio au ni kitu kinachohusu kuwajenga watu kisaikolojia na kiakili. Lakini pia hofu inaweza ikasababishwa na masuala ya kiuchumi. Mtu ambaye kwa mfano alikuwa ana kipato fulani, ghafla mambo yamebadilika, kipato kimeondoka. Na hata sasa hivi kwa mfano mimi najaribu kuangalia nchi ambazo walikuwa wamejifungia, watakaporudi watarudi na maisha ambayo ni tofauti kabisa. Wengi ambao pengine walikuwa na ajira zao zitakuwa zimeondoka. Wengi ambao walikuwa na uwezo wa kupata kipato kitakuwa kimeondoka. Kwa ile itawasababishia mawazo. Wakiendelea kuyawaza hayo mawazo kwa muda mrefu, inaanza kujijenga na kutengeneza zile stress za sumu ambazo nilisema toxic stress. Zikijijenga zile, zinaanza kuanza kutatiza mfumo wao wa kufikiri na itaanza kudhoofisha sasa mwili. Unapopata shida kama zile, ukiona imeenda umbali ambao huwezi wewe kujizuia, ni muhimu kupata ushauri kutoka kwa wanasaikolojia au kwa watu ambao wanahusika na mambo ya ustawi na jamii, kama sisi hapa psychosocial care and support. Ukipata psychosocial care and support inakusaidia kuweza kurelieve hizo. Kwa kupata msaada ni kitu muhimu, lakini pia na kucontrol taarifa ambazo mtu anazipata, na kwa maana kwamba kuhakikisha unapata taarifa sahihi, lakini pia na kucontrol taarifa zako unazipata wapi. Kwa sababu kwa mfano kipindi hiki cha utandawazi tuna vyanzo vingi mno vya taarifa, na taarifa ni nyingi, zitakuja leo, kila baada ya dakika vitu vinaingia. Kwa hiyo ukiweza kucontrol taarifa na kuweza kujidhibiti usiweze kujenga mawazo yako sana katika hizo taarifa ambazo ni za kinyume, ambazo ni negative, ni kitu kizuri. Lakini kitu kingine ni kujitahidi kupata mambo mazuri, kufanya mambo mazuri, taarifa nzuri. Kama wewe unapenda kusikiliza labda mziki, kusikiliza nyimbo, sikiliza nyimbo kidogo, mziki zitakufanya uondokane na yale mawazo ili zisifikie kile kiwango cha.
Ndio mtazamaji wa TBConline, amezungumza mambo mengi sana, lakini mimi nimejifunza mambo kama matatu hivi. Uhusiano wa akili, mwili na mahusiano. Akili isipokaa sawa, mwili utapata shida. Mwili usipokaa sawa pia mahusiano yanaweza kupata shida. Sasa nafikiri umejifunza mambo mengi na mazuri, na ni kazi kwako wewe kuendelea kuyafanyia kazi ambayo ametueleza Shigongo, na taendelea kukuletea vitu kama hivi vizuri zaidi. Jina langu ni Ezekiel Isaac Simbeye. Till next time. Asante.